Alipogundua anakosa, alifunua moyo wake mbele za Mungu. Daudi alijua siri ya kukimbilia. Lakini kabla niende hapo, ngoja nirudi hapa kwenye dhambi ya Daudi ya uzinzi. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi, rafiki zangu, dhambi ina shida moja kubwa ya kupofusha macho. Dhambi hupofusha. Hivi Daudi hakujua kwamba kuzini ni dhambi? Alijua. Daudi hakujua kwamba kuua ni dhambi? Alijua. Lakini hivi Daudi ilikuwaje mpaka asubiri mpaka Nathani ndio aje amkumbushe? Ulishawahi kujiuliza hili swali? Dhambi ina tabia ya kupofusha. Yaani alianza tu kidogo. Daudi alianza kidogo kidogo sana. Wakati ambapo madhabahu iliondoka, maana Daudi madhabahu yake ilitegemea sana sanduku la Bwana. Sanduku la Bwana lilienda vitani, Daudi akabaki nyumbani. Akaanza kung'ang'aa macho. Na baada ya kung'ang'aa macho, akaona mwanamke anaoga bafuni. Mnajua kilichoendelea, si ndio? Akamuita, akalala naye. Alipogundua mwanamke ana mimba, akatenda dhambi nyingine. Dhambi ina ugonjwa wa kupofusha, alafu ina ugonjwa mwingine ambao inakuvuta kukupeleka kwenye dhambi mbaya zaidi. Akaenda kwenye dhambi nyingine ya kudanganya. Akatafuta kumtengenezea mazingira Uria kwamba bwana, wewe hii ni mimba yako. Lakini Uria mwanajeshi mwaminifu akasema, mimi siwezi kulala nyumbani, sanduku la Bwana liko vitani. Siku ya kwanza, siku ya pili akaongeza nyingine, akamnywesha Uria pombe. Yaani ili alewe aende akalale kwa mkewe. Jamaa akasema, he, leo nalala na walinzi getini. Hakuenda. Dhambi ina ugonjwa wa kupofusha na inaendelea kumpeleka chini. Mwisho akaona aandike waraka kwa ajili ya kumuua Uria. Na kweli Uria akaenda akauawa. Afu Daudi akachukua mke, akachukua chombo akakiweka ndani. Hajastuka bado mpaka Nathani anakuja anampa kisa cha yule mwana mtu maskini na mtu tajiri aliyeibiwa na jirani, akachukua mwana-kondoo maskini. Rafiki zangu, hata sasa dhambi ina ugonjwa wa kupofusha. Ninachopenda maandiko matakatifu, Nathani alitumia Mathayo 18 kwenda kumuona Daudi. Nathani alitumia Mathayo 18 kumsaidia Daudi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hivi ni mara ngapi sisi tunatumia Mathayo 18? Maana unajua tumetumia hekima zetu sana. Unajua kabisa mzee fulani kafanya kosa fulani, mshiriki fulani kafanya dhambi fulani. Ni mara ngapi nimetumia hekima ya kimbingu tuliyofunuliwa kwa kutumaini neno la Mungu na kufuata maagizo ya neno la Mungu na kwenda kwa hekima na unyenyekevu kumuonya ndugu yangu ya kwamba rafiki, umeanguka. Sio kwa kwenda kumhukumu, maana tumeonywa wote tusihukumu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mara ngapi nimetumia muda wangu na kwenda kumweleza kwa upendo, kwa unyenyekevu ili arudi. Na ngoja nikuambie siri. Watu wengi leo wamekwazwa kanisani kwa sababu alipotenda kosa hakusikia habari la kosa lake kuelezwa moja kwa moja kwamba amefanya kosa. Alikuja kusikia habari upande fulani kutoka kwa watu fulani wakiwa wanaongelea kosa lake. Nataka nikuambie, hata Daudi kama angesikia kosa lake linaongelewa na nabii wa Mungu pembeni, angekwazika vibaya. Hakuna njia nyingine. Hili limetufanya tumewakwaza watu kanisani.
Hili limetufanya kanisa liwe na watu ambao wanakata tamaa, na hata wewe eti unajua kabisa fulani anajua nimemfanyia kitu fulani kibaya. Yaani najua kabisa ya kwamba kaka hapa anaelewa kabisa ya kwamba bwana labda haelewi, hata haelewi hata hivyo kwamba amenifanyia kitu kibaya au nimemfanyia kitu kibaya. Lakini badala ya mimi kumwambia rafiki umenikosa katika hili, anakuja kusikia nimeongea na mzee wa kanisa pale au nimeongea na mama kule, ndio anakuja kusikia kwa mtu wa tatu kwamba fulani bwana anasema ulimfanyia hivi. Ukute hata mimi mwenyewe sijui. Nitakuwa na amani na huyu ndugu? Halo? Nitakuwa na amani na mtu huyo? Na tumekwamisha kazi ya Mungu kwa sababu tumejitumaini wenyewe, tumeacha kumtumaini Mungu kufuata maelekezo yake na kutegemea ahadi zake. Maana kama tungetegemea ahadi yake tungefuata Mathayo 18. Ndugu yako akikukosa muone. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pasta, niseme hili, maana ngoja niwaambieni sasa ile hali yetu ya dhambi inavyotutesa. Jamii za kizungu na watu wa nchi za magharibi, nafikiri hata Asia, wana utamaduni tofauti sana na jamii za Kiafrika. Jamii za Kiafrika kwa utamaduni wa Waafrika, yaani hii ni kitu ambayo iko ndani ya Waafrika kitamaduni. Mtu mzima anapofanya kosa ni wagumu sana kumwambia mtu mzima kwamba umekosea, kwa sababu hata hivyo Afrika wanakamsemo, wanasema mtu mzima hakosei, si ndio? Halo. Kwa hiyo Waafrika kwa tamaduni zao wako na tabia hii, ni afadhali akae pembeni akimsengenya mtu kosa lake kuliko aende kumwambia moja kwa moja. Yaani hiyo ni utamaduni wa Waafrika. Wangapi tuko pamoja? Hiyo ndo hali yetu wa Afrika tuliyoirithi na tunayo baada ya dhambi. Habari mbaya ni hii, tukiendekeza hiyo hali hatuendi mbinguni. Hiyo ni habari mbaya. Tena upande wa pili ni habari njema, kwa sababu inabidi tuiache mapema. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hilo ni jambo la kitamaduni tunalo. Ni wepesi zaidi kukaa na kuongea kwamba unajua mama fulani amefanya, amefanya bwana, amefanya. Ni wepesi sana kuongelea hivyo, ila kwenda kumuona kama Yesu alivyosema, mtu fulani akikukosa muone. Kwa Afrika hilo, Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana ndio ukweli na ndio ukweli utakaotuweka huru. Na kwenda kumuona ni kwa hekima, kama Nathani alivyokwenda kwa hekima kwa mfalme. Halo, tena kwa unyenyekevu. Na mwisho mfalme akagundua kosa lake. Nampenda Daudi, maana alipogundua kosa lake alikimbia mara madhabahuni. Ile hali ya giza lililokuwa limemfunika na kumfanya awe kipofu kuona makosa yake, alipoelezwa alikimbia moja kwa moja madhabahuni. Unajua, napata mafunuo mengine hapa, na niseme vizuri, tusiposaidiana kwa kuelezana kwa hekima na unyenyekevu, tunazidi kupotezana. Maana huyu mtu mpaka hapa ametenda dhambi, ametenda makosa, na ile dhambi imemfunika uso. Kama tena akija kusikia ninamuongea pembeni kwa dhambi yake inayoijua, ndiyo kabisa nazidi kumpiga chura teke. Hivi ukipiga chura teke unafanyaje? Ni unamuongezea mwendo. Asante sana.